Waswahili huwa na msemo unaosema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, lakini mimi nataka kuambia ukistaajabu ya VAR basi utayaona ya Ghana. Kisa kimoja ambao kina trend kutoka nchini Ghana kwa sasa kinamhusisha mwamuzi wa soka Kenny Padi ambaye amelalamika kupata tatizo la nguvu za kiume toka atoke kuchezesha mchezo wa ligi kuu ya Ghana Super Clash kati ya Asante Kotoko na Heart of Oak katika mechi ya 24 ya ligi kuu ya Ghana. Mwamuzi huyo alitoa penati iliyozua utata kwa Asante Kotoko na iliyowezesha vinara hao wa ligi ya Asante Kotoko kuwafunga wapinzani wao Heart of Oak bao 1-0 kwenye uwanja wa Baba Yara Sports huko nchini Ghana. Baada ya kutoa adhabu ya penati hiyo, ilizua mazungumzo mengi na uchezeshaji wake ulitiliwa shaka siku hiyo, hali iliyowafanya Heart of Oak kumripoti mwamuzi huyo Kennedy Padi kwa chama cha soka cha Ghana kuhusu uchezeshaji wake. Kenny Padi katika mahojiano na kituo cha redio cha Ewis FM amesema kuwa toka afanye maamuzi ya kutoa penati kwenye mchezo huo, jogoo hajapanda mlima, na nukuu maneno yake aliyosema, sijapata kusimama tangu siku hiyo niliyotoa penati dhidi ya Heart of Oak. Wakati mwingine mimi huota ndoto mbaya na za kutisha, siwezi hata kulala, alisema Padi. Wakati huo huo, jopo la kutathmini mechi la chama cha soka cha Ghana limemsimamisha mwamuzi Kenny Padi kwa muda wote wa ligi uliobakia baada ya kupatikana na hatia ya kufanya makosa ya uamuzi katika mchezo huo. Sasa swali langu mimi najiuliza, je, hii hali ingekuwa Tanzania kwamba muamuzi akifanya maamuzi mabaya kwenye mchezo anapigwa tatizo hili alilolipata Kenny Padi, unadhani ni waamuzi wangapi wangekuwa wamepoteza nguvu za kiume? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ndio maana nakwambia ukistaajabu ya VAR basi utayaona ya Ghana, na ukistaajabu ya Ghana basi utayaona VAR. Ghana wameamua kutengeneza VAR yao, wanawaadhibu waamuzi na si tena kufanya maamuzi uwanjani. Hii ni TZ Trends, mimi naitwa Scope Boy. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote muhimu. Big time.